Mchungaji Ambilikile Mwasapile maarufu Babu wa Loliondo ametabiri mafuriko makubwa ya watu kuelekea Samunge katika siku za hivi karibuni kufuata kikombe cha dawa ambacho kilipata umaarufu mkubwa miaka michache iliyopita. Babu wa Loliondo amesema hayo katika mahojiano maalum na MCL Digital na kuongeza kuwa hana shaka kabisa kwa sababu hata maelfu ya watu waliofurika kipindi kilichopita alioneshwa kabla ya kutokea na aliwaambia baadhi ya watu ambao walithibitisha maono yake.
Ni Ambilikile Mwasapile kama kawaida. Hali ni nzuri, tunaendelea vizuri, tunaendelea kuwahudumia Watanzania na wengine kutoka nje ya Tanzania wanaendelea kuja, japo si wengi sana, lakini wanaendelea kuja na tunaendelea kuwahudumia. Tunafurahi na kwa sababu wametufahamu kwamba tupo hapa tunatoa huduma, na ni fahari ya Tanzania vile vile, maana watu kutoka nje wanakuja hapa. Imekuwa ni ajabu sana, hata wengine wanatoka ng'ambo, watalii wanapitia hapa, ukiwauliza habari hizo wanasema kwao zimeenea. Kwa hiyo naona kwamba ni jambo la furaha, Tanzania tunajulikana kwamba tumetoa kitu kipya ambacho hakipo mahali pengine. Kazi ni nzuri, tunaendelea vizuri, hatuna neno, na nafurahi sana kuona kwamba leo mmepitia hapa kuja kunisalimia na mimi nipate kuchangamka kwamba bado nakumbukwa.
Naye naibu waziri TAMISEMI Joseph Kakunda ametoa sababu za kwenda kumtembelea Babu wa Loliondo.
Sasa niko katika mkoa wangu wa 15 wa kutembelea mkoa wa Arusha, na leo hii natembelea wilaya ya Ngorongoro. Na katika wilaya ya Ngorongoro nimeona sehemu muhimu nifike ni kwa babu wa Samunge hapa Samunge, ambapo ilikuwa maarufu sana, watu kwa maelfu na mamia walikuwa wanamiminika hapa miaka michache iliyopita kuja kunywa kikombe cha babu, dawa ya kikombe cha babu. Na mimi nimemkuta huyu babu yupo, amenipokea vizuri, nimefurahi sana. Sababu ya kuamua kumtembelea babu wa Samunge leo ni kwa sababu huyu babu alivutia watu wengi kuja katika kijiji cha Samunge, lakini vile vile amekuwa ni kivutio kikubwa cha kitaifa na kimataifa. Lakini vile vile amechangia kwa sehemu kubwa sana maendeleo ya eneo hili. Utakumbuka kwamba alipoanza wito wake wa kutangaza kikombe cha dawa na watu maelfu wakaanza kuja hapa, vyombo mbalimbali ikiwemo vyombo vya mawasiliano vilifungua mawasiliano hapa, minara yake hapa, ambayo ni sehemu ya maendeleo. Lakini vile vile barabara ile ambayo tumeitumia kutoka Longido mpaka hapa Samunge imetengenezwa kutokana na msisimko wake, na mpaka sasa hivi barabara iko chini ya TANROADS. Kwa hiyo amechangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya eneo hili, na msisimko ukija hapa, ukiwa njiani unakuja hapa, utaona msisimko wa kujitolea kwa ajili ya maendeleo hauko hapa tu Samunge, uko mpaka maeneo ya jirani.